Nyumba hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakiwa awajibike, awajibike kwa ajili ya kufanywa haya, hayafanywe kwa miujiza. Haji mtu kutoka Madina akaja kusafisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Iringa. Na kuombeni yule mwenye haraka. Mimi nilikuwa na mada moja, lakini naona nitangulize hili ambalo ni la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengine wana dharura. Na kuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anfiku mimma razaknakum, toeni katika vile tulivyokuruzukuni. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ajua kwamba wewe mja wake kakuruzuku kitu gani katika siku hii ya leo au katika wiki hii. Kwa hivyo lengo la kusema haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi hujitia udhuru kwamba mimi nina elimu nyingi au na nguvu mingi au na maarifa mengi, ndio maana nimepata hichi. La, haya yote ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wangapi wanatembea na vyeti vya ufaulu, lakini hawajaaliwi kupata. Kutwa nzima jua latoka mpaka lazama, hajapata chochote manake, pamoja na ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu. Wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mauta, toeni vile tulivyokuruzukuni kabla ya mmoja wenu haujampata umauti. Husema mja pale anapokuwa sakaratu mauti. Sakaratu mauti ni kati ya kuondoka duniani, kabla hajaondoka na baada ya kuondoka, katikati hapa ni sehemu ngumu sana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukifika wakati huo mja ndipo anajuta kipindi hicho kabla hujaondoka duniani. Fayaqula rabbi laula akharatani ila ajalin qarib fa asadaka wa akun min salihin. E Mwenyezi Mungu, lau ungeniahirishia katika siku hii, tayari ashajua kwamba mimi ninaondoka. Kwa hiyo hujuta na kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba unisogezee mbele siku hii ya kuondoka, ili na mimi niwe mwenye kutoa sadaka. Miaka yote umeishi shekhe, miaka 60 70, hukuwahi kutoa, mnada wapita huu, halafu unaisubiri siku hiyo. Tutoeni kabla ya muda huo haujafika. Kufa Islam, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jitibieni au watibieni ndugu zenu kwa kutoa sadaka, watibieni maradhi yao kwa kutoa sadaka. Ninyi mkitoa sadaka mkatia nia, kikubwa ni kutia nia kwamba hichi ninachokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala nifungulie mambo yangu yawe mepesi. Yawezekana unashughulika mishughuliko mbalimbali, lakini hupati. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, shika msimbazi yako, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufungulia. Nilikuwa napita hapo sokoni, siku mmoja mama mmoja alikuwa anataka kununua machungwa ya 1000. Kipo kidume kimoja, sema chukua tu 1000. Katoa Msimbazi kampa machungwa ya 1000, unampa Msimbazi, si bora hata ungekuja kutoa hapa, namfahamu yule bwana. Alafu niliitamani mimi ile Msimbazi, yeye kampa tu yule, alafu ni kimada yule. Watukufu wa Islam, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mali yako haijapotea, bali umewekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitoe katika njia ambazo hazina umuhimu. Yule hawezi kukushukuru, atakushukuru dakika moja tu ile, lakini baada ya hapo mwingine atampa 50,000, wewe kisha kuweka pembeni. Kama ni kutoa basi mpe waifu wako, simpe mtu akujui. Watukufu wa Islam, kama nilivyosema, yule ambaye bado hajatoa fursa ipo, aje atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika vitu ambavyo tunavitumia, nishati, maji. Sije tu mtu analaumu tu, watu wa hapa, viongozi wa hapa, maji hamna, hamna mtoaji isipokuwa ni wewe. Kama wataka ulipwe wewe, Ndio maana hii dini imekuja mpaka huku. Wale waliojitolea kule kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio dini ikaja mpaka huku. Kwa hivyo na sisi tuwe tayari kuihami dini yetu, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, takumbusha jambo dogo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khairu ummati, ninyi Waislamu, huu umati wa Muhammad ni umma bora. Huu umati wa Muhammad ni umma bora. Ukhrijat linnas, imetolewa nini? Kwa ajili ya watu wengine. Amuruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Basi yani sababu ya kusema kwamba nyinyi ni umma bora, mambo ni hayo mawili, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Wako waliopita kabla yetu, wala hatujaitwa sisi umma bora ati kwa sababu ya maumbile yetu ni mazuri. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuleteeni mfano wa Nabillahi Yusuf. Ni binadamu bora, ni binadamu mzuri alikuwa kuliko kiumbe yoyote, binadamu yoyote duniani. Nabillahi Yusuf kwa sura nzima kaileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Yusuf, namzungumzia Yusuf. Hata siku moja pakaandaliwa na tafrija, mfalme wa nchi hiyo kaandaa tafrija, kina mama wakaalikwa katika ile shughuli ya kukatakata vitunguu na nyanya. Ghafla Nabillahi Yusuf kapita mbele yao kina mama. Kina mama kitunguu kimeisha, bado anakata vidole vyake, macho yapo kwa Nabillahi Yusuf. Takbir! Kutokana na maumbile aliyokuwa nayo Nabillahi Yusuf, kwa uzuri aliokuwa nayo Nabillahi Yusuf, hakuwa mtu wa kawaida. Lakini pamoja na hayo, huo umma wa Nabillahi Yusuf haukuambiwa kuwa ni umma bora. Umekuja kuambiwa umma bora ni sisi umma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu dhaifu kabisa, watu hatuna umri mrefu. Manake ukichukua umri mrefu, akina Nabillahi Nuhu waliishi miaka takriban 1000, mtu mmoja anaishi umri huo. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, umati wangu umri wao haizidi miaka 60, ikizidi 70, 80. Garanti hamna. Miaka hiyo 100, sijui 50. Leo akitokea mtu ana miaka 120, magazeti yote ataandika kuna mtu hapa ana miaka 120, tena anatembea bila miwani, hana sijui fimbo, si magazeti yote. Sasa fikiria watu walikuwa wanaishi miaka 1000, ilikuwaje habari yake? Yaani barobaro kufika barobaro, kijana kama huyu ana miaka 500 ndio barobaro. Kifika miaka 250 ndio anaandikwa chekechea, kasome miaka 250, 300. Leo sisi miaka 5 tunaweza kufanya fikra, akasome shule, atasoma kitu gani? Watu walikuwa na miaka mingi. Hii yaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala maumbile yake ni vile apendavyo, yakhluq ma yasha, huumba apendavyo. Lakini pamoja na udhaifu wetu tumeambiwa ndio umma bora sisi. Si jambo dogo. Wewe ukisema una mali, tazameni Nabillahi Sulaiman alikuwa na mali, binadamu yoyote duniani takataka mali. Tena alikuwa na milki ya vitu vingi, majini, watu, ndege, upepo na vingine. Yeye anaamrisha, tunataka sasa hivi tunataka kwenda kuhiji Maka, anauambia upepo nataka kwenda Maka sasa hivi, anaenda kutua Jida kwa upepo. Lakini wao hawakuambiwa wao ndio umma bora, ni sisi umma Muhammad, kwa yale yale mawili, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Nini ninachopenda kufikisha kwenu kwamba muda kama alivyosema hutuba ilivyosema kwamba haya ni masiku Matukufu, hususan mwezi huu ni mwezi mtukufu na mwezi ujao ni mwezi mtukufu, kwa sababu ni mwezi wa hija. Muda wa hija bado upo. Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia leo umeamka, umeshushiwa mzigo wa noti, funga safari, fanya hija, muda bado. Kama mwezi utaandama leo au kesho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, haji ni kuipata Arafa. Kwa hivyo Arafa maana yake ni baada ya masiku 9 baada ya mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo yule ambaye amemiliki au imemtokea Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kipato, asiseme kwamba amechelewa. Manake binadamu wa leo kutokea kutoa udhuru, mwaka huu bwana nimechelewa, pesa ninazo, bado muda upo, unatosha. Kutoka leo fika Dar es Salaam unafanyiwa kila kitu, na watu wamekaa pale kusubiri kufanyia kila kitu, na kesho unainua ondoka. Muda wa kuelekea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala bado upo kwa yule ambaye amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukawa mas'uli, pesa umeziacha, sema pesa za watoto hizi bwana. Hakuna swala kama hilo, pesa za watoto, kile kitakachobaki ndio mali ya watoto. Wewe umeshindwa kufanya hija kwa sababu ya kuwawekea watoto, utakuwa mas'uli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usije ukadhani gharama ya hija inapungua, la, kila mwaka yazidi kupaa. Leo tuko kwenye milioni 15. Milioni 15, Sheikh Banda hujasimamisha 15, karibu si 16. Sio kadhani na mwaka kesho itabaki hivyo, la, tasikia karibu milioni 20. Tegemea namna gani dola inapanda. Kwa hivyo nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, kuwakumbusheni yule ambaye amejaliwa kumiliki mali au fedha kiasi hicho. Na si hivyo tu, mtu asema mimi na nyumba 10 hapa mjini, utakuwa masuuli. Uza nyumba moja uende ukafanye hija, ukafanye ibada. Ni nguzo hiyo katika Uislamu. Hija ni ibada, ni ya nguzo katika Uislamu. Ukiacha kufanya nguzo ya Uislamu, maanake Uislamu wako haujatimia, na hali ya kuwa mali umechuma na umeziacha. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, kila mmoja afanye juhudi ya kwenda kutekeleza ibada hii, na ikishindwa basi nunua hata ng'ombe, kama alivyosema hutuba, nunua ng'ombe, mbuzi, sijui na nini, ngamia au kungamia hamna, basi nunua ng'ombe, mbuzi, chinja ukiwa huku. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatambua wewe unafanya ujanja, umeweka benki milioni 20, alafu wewe unanunua mbuzi wa shilingi 50,000 unachinja, alafu inatosha bana. La, ukitakiwa utoe hizo fedha kwanza ukatimize amri, nguzo katika Uislamu. Na kuhusieni haya pamoja na kuhusia nafsi yangu, kila mmoja atekeleze haya akitambua kwamba iko siku ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna majibu ya ujanja ujanja, bali ni kujibu kile ambacho umekifanya na kile ambacho ulikiacha. Kwa haya machache inshallah, kwa sababu ya wakati, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ubora wa mambo ni kati kwa kati. Kwa hivyo tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile jambo ambalo tulifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda tutazidi kukumbushana juu ya masuala mazima ya dini yetu hii ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.